Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatuathiri, acheni kuteta mwatuathiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa dhalimin wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Usikum wa usi nafsi bitaqwa faqad faza almuttaqun. Ja'alni Allahu minna wa iyyakum min alfaizin. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa safari yetu ambayo tulioanza, ingawa kidogo kulikuwa na msuko msuko, kulikuwa na mtihani, lakini ndo lazima, kwa sababu jambo la kheri huwa always halikosi msuko msuko wala hukosi mtihani. Jambo ambalo nitasema tu alhamdulillah bini'amatihi tatimu salihat. Tuje katika lile jambo ambalo limetuleta hapa leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024. Kama vile mnavyoona tuko hapa Madrasa Shamsia Mauleni, na I think like some few weeks back tulikuja hapa madrasa na watoto walikuwa wakisoma katika hili jengo la kitambo. Hiyo siku tulipokuja tulikuwa tumekuja kufungua lile jengo jipya, na tulipokuja kufungua lile jengo jipya tuliandamana pamoja na Alfadhilatu Sheikh ambaye ni Alfadhilatu Sheikh Ahmed Badawi mwenye baba. Tulikuja naye na tukaandamana katika ufunguzi wa madrasa ama ufunguzi wa jengo kama hili la madrasa hapa, ikiwa ni mara ya kwanza, na tukaandamana pamoja na watoto wake wawili, mmoja wao akiwa ni Alwi. Na baada hapo wenyewe yani wanakijiji ama watu wa hapa basi wakasuggest ya kwamba wako na changamoto ya maji, wako na changamoto ya maji, na alikuwa wataka mfadhili awachimbie kisima ili wapate maji. Basi alhamdulillah kwa neema na kwa fadhila za Alfadhilatu Sheikh Ahmed Badawi mwenye baba, basi akamuhimiza Abu Shuraim tulitangaze jambo kama hili, na tukalitangaza tukiwa hapa hapa katika hili boma la madrasa, na alhamdulillah wametoka wafadhili wametusaidia na shilingi 500,000 kama vile ilivyokuwa inafaa, na alhamdulillah tukapata ufadhili na akajitokeza mfadhili, Mungu amweke, Mungu ampe kila la afya na uzima, akatoa shilingi 500,000 kukachimbwa hapa kisima kikachimbwa. Na kilipochimbwa kisima, Abu Shuraim kidogo alighafilika, hakujua kama hii 500,000 basi itakava pamoja na matanki pamoja na zile pipe za kupandisha maji na mifereji. Abu Shuraim hakujua. Sheikh Abu Shuraim alidhania kwamba hiyo 500,000 ita estimate yote mambo ya matanki na mambo ya kupandisha maji juu, mambo ya masola, mambo ya mfereji. Kwa hivyo hakujua. Na hizo gharama zilobakia ni vitu kidogo tu, kama kuna tanki, kuna pipe za kupandisha maji juu, kuna mifereji, kuna sola. Hiyo tukifanya estimation yaende ikawa kama shilingi 150,000, shilingi 150,000. Kwa hivyo kwa wale wafadhili ambao wanaopenda jambo kama hili la kheri, tungeomba inshallah mutimizie kwa jambo kama hili ambalo lilobakia, hasa inshallah, ili wapate kupata maji, ili mengine yapate kuingia msikitini na mengine yapate kuingia huku madrasa na mengine yapate kuenea hapa katika jiji kama hilo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.